Ikiwa ni Februari 21, mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana tuendelee kuizungumza michezo, ikiwa ni siku ya Jumatano nzuri kabisa ya kimichezo, ni mengi sana. Nimepewa dhamana Ernest Singano kukishika kipaza cha Cawabe Media. Mbele yangu ya kamera nipo na miongoni mwa watu hatari kabisa, Mikoi Kisugu, miongoni mwa watu ambao tunafurahia uwepo wake sisi kama waandishi wa habari. Karibu sana tuzungumze naye yaliyojiri. Wekundu wa Msimbazi Simba wasafiri rasmi kuifata Esperance de Tunisia, yatoa fulu mkoko kwenda kuwavaa Esperance de Tunisia. Lakini Young Africans nao wasafiri kuwafata National Al Ahly, wakumbana airport, safari yaanza kwa pamoja. Yanga na Simba kuiwakilisha vyema bendera ya Tanzania ni jambo la kusubiria na kuona. Lakini usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara waendelea kupamba moto. Chama here wanasema he's back, amerejea Msimbazi. Clatous Chota Chama amerudi katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Blaza Mikoi Kisugu, upo vizuri eh?
Nipo kaka,
Mbona kama
nipo vizuri na naamini kwamba Singano katika miaka 15 iliyopita, siku ambazo naamka na furaha ni nyingi, lakini leo furaha yake imezidi.
upo mjini? Nini ambacho kimefanya leo furaha iwe
Moja, furaha iliyofaa kuzidi kuona namna ambavyo Simba tunafanya registration, kwa maana tunafanya usajili, usajili ambao unarudisha matumaini kwa wanasimba, kuona namna ambavyo Simba inarudi kwenye standardi yake. Lakini kilichonifurahisha zaidi, kilichonisukuma zaidi, kuona namna ambavyo mguu wa dhahabu umerejea ndani ya Simba.
nini?
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, anapotaja Chama cha kwanza inanijia sauti ya Mbaraka Mpenja kwenye masikio yangu. Moja, Mpenja anasema, nani alisema Simba waendi? Nani alisema Simba waendi? Goli gani linafungwa katika uwanja Benjamin William Mkapa? Anamzungumzia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Niseme jambo moja tu, mpira ni mchezo wa furaha. Mpira ni mchezo ambao hauna rafiki wa kudumu. Mpira ni mchezo ambao hauna adui wa kudumu. Haya yaliyotokea kwenye Simba yameshatokea kwenye vilabu vikubwa sana duniani. Cristiano Ronaldo anachukuliwa kutoka Benfica, nafikiri Ureno, anakwenda Manchester United. Cristiano Ronaldo anatoka Manchester United anakwenda Real Madrid. Cristiano anarejea Manchester United. Moja mchezaji ambaye Clatous Chota Chama ana mafanikio makubwa katika timu zote ambazo alizokwenda. Clatous Chota Chama ameweka icon kubwa. Mara ya kwanza anakuja kwenye Simba Sports. Tulifanikiwa kwenye mashindano ya klabu bingwa, tulifanikiwa kwenye mashindano ya shirikisho na tulifanikiwa kwenye ligi ya NBC. Maisha ya mchezaji ya kawaida, Clatous Chota Chama akahama akaenda kwa maadui zetu Dar es Salaam Young Africans. Yanga wakafanikiwa katika mashindano ya klabu bingwa, wakafanikiwa kwenye mashindano ya kishirikisho, wakafanikiwa kwenye mashindano ya ligi ya NBC.
Uwepo wa Clatous.
Uwepo wa Clatous Chama akaenda Singida. Ukisoma historia ya Singida toka walivyoanza mpira wao ndio mwaka huu wameweka historia nzuri, hususan katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Lazima mtaje Clatous Chota Chama. Huo ndio ubora, hizo ndio CV za Clatous Chota Chama. Toto amerejea nyumbani.
Aliondoka mkambeza, mkaongea maneno mengi kwamba alikuwa na gundu katika kikosi cha Simba. Simba haijafika nusu fainali, uwepo wake ndani ya Simba, lakini pia mlibeza akasema amechoka, hana kitu tena cha ziada. Leo hii mna nini cha kumwambia Clatous? Ni wazi kama mmemkosea sana.
Singano, Mungu amekuumba na viungo vingi, kila kiungo kina kazi yake. Kazi ya mdomo kusema, lakini wakati mdomo unasema, nafsi naye inazungumza kivyake. Yawezekana tumezungumza maneno mengi sana kuhusu Clatous Chota Chama. This is football. Hata Chama kabla hajaenda Dar es Salaam Young Africans, Chama akiwa yuko Simba, watu wa Yanga kuna maneno mengi walizungumza dhidi ya Clatous Chota.
Ni maneno ya mpira ambaye kila mwana football anaweza kuyazungumza pindi endapo yule alomtegemea kuleta mafanikio kwenye timu yake akawa ametoka sehemu ya kwao amekwenda sehemu nyingine. Yako maneno mengi walizungumza watu wa Simba, lakini football. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wanasimba wote duniani kumtaka radhi na kuwaombea msamaha juu ya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Nini unataka? Yamekuwa hayo ndugu yangu.
Yamepita, aje kwenye timu yetu aipambanie kwenye jasho na damu, tuingie kwenye mafanikio.
Muombe
Na haya magoti nayapiga kwa niaba ya mashabiki wote wale ambao walomkosea. Kuna mtu kama alikuwa amemkwaza ndani ya moyo wake na ndani ya nafsi yake akaguswa na namna ambavyo Chama alichofanya. Nichukue nafasi hii kuombea msamaha mashabiki wa Simba. Chama tumempokea kwa mikono miwili, na kikubwa aje kuipambania Simba na kuirudisha kwenye mafanikio. Na nimwambie Clatous Chota Chama anakuja Simba pamoja na wachezaji wengine. Wana Simba washakata tamaa juu ya timu yao. Imefikia mahara wana Simba wamesusa kwenda kuisupport timu yao. Tunachotaka kuona namna ambavyo Simba inarejea kwenye mstari wake. Naamini kwa namna ambavyo registration ilivyofanywa kwenye Simba, namna ambavyo players walivyoletwa kwenye Simba wakishirikiana na Clatous Chota Chama, Simba tunaiona robo finali ya klabu bingwa barani Afrika mwaka huu. Simba tunaiona robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Usajili huu
Yes. Leo Singano ukizungumza goalkeeping, goalkeeper timu ya taifa ya Niger.
mwamba kweli kweli.
Memuona.
Amesafiri.
Ukizungumzia flag ya kulia ndio unaiona national team ya Tanzania Shomari Kapombe. Kushoto Dickson Kibabage, unaiona fubaki ya national team ya Tanzania, juzi alikuwepo Morocco. Ismaili Traore, mwamba mmoja kutoka Ivory Coast anasimama katikati hapa. Derek Rushin anasimama sentafu, mwamba kutoka South Africa. Sita, simpangii Mwalimu Beka mawazo yangu. Kante
Alasa.
Hassan anakaa sita. Rating namba 7, mwamba mmoja mwenye vitu vingi mguuni wake, mguu wake unaongea muda wote wa usiku wa mchana. Eli Mpanzu, mwamba kutoka Kongo.
Wala tume
We tulia, tulia Singano. Mnamuona Singano hataki. Tusitoke tubaki hapo hapo. Nimebaki nimeshia kwenye saba, mbona ulizi? Timu wachezaji wangapi Singano?
11.
Singano anaumia.
11.
Sasa nani unaangalia uanze na nani? Kwa sababu nataka kukaba sana niko ugenini. Mwamba anatia mtu mmoja anaitwa Nabi Kamara. Black Lion.
Kunasa.
Mwamba kutoka Ghana anachukua pale 9. 10. Kiumbe cha pekee kilichoshushwa duniani na Mwenyezi Mungu kuleta burudani kwa watu.
Nani?
Kiumbe ambacho kinafanya kazi kuliko mashine, kinafanya kazi usiku, kinafanya kazi mchana. Kiumbe ambacho kwenye mguu wake ile kiatu chake akivaa unafikiri ameweka ulimbo kuunasa mpira, anakwenda kugawa upendo utukufu. Clatous mwamba wa Lusaka. Alafu winga anachukua ngoma moja kutoka Senegal, mabingwa wa Afrika katika mashindano ya AFCON.
Basi. Basi again.
Hiyo experience ya Tunisia anachukua tatu kama kasimama kwao.
Simba hii.
Yes.
Ah, Mikoi.
Haki ya Mungu anakuambia. Hiyo anachukua tatu kwao.
Experience.
Hiyo wanasimba wote wa Dar es Salaam, wanasimba wa Njombe, wanasimba wa Iringa, wanasimba wa Arusha wanakodi magari wanakuja kuipokea timu katika uwanja wa Mwalimu Nyerere wale. Inawezekana. Lakini hawa wote niliowataja ili waweze kupata mafanikio wakapambane, wanahitaji dua na sala kutoka kwetu.
Muombe.
Wanahitaji dua na sala kutoka kwetu. Winga kulia na Mpanzu, winga kushoto na yeye.